Naitwa Francis Mkanula, ni fitness coach by professional. Napofanyia kazi nao ni Kagera Sugar Football Club.
Na labda tuzungumzie historia kwa ufupi ya kwako. Ilianzia wapi kwanza kuja kwenye fitness badala wengi wao wanakuwa wachezaji?
Na mimi nilikuwa mchezaji, nilikuwa nacheza kipindi hicho. Lakini injuries nilipata kubwa, kwa nilipata injury kubwa nikawa naona no options. Na kwa nini nilikuwa naona no option? Vijana wengi tulivyo, ambacho kilinisukuma mpaka kuwa kwenye fitness coach. Vijana wengi tulivyo tunakuwa hatujijui ni wapi ambako naweza nikafanya nikafikia mbali ambako mimi nataka fanya. So nilipopata injuries nikawa natafuta namna nyingine ambayo nahisi ningeweza kufanya kwenye namna bora. Wakati nacheza ilikuwa nikifika sehemu, wakati nacheza golikipa. Hata kuwa kuna watu wazima kiasi gani, watu wataacha koni chini, watakwambia wewe hebu toa mazoezi. So ni kitu ambacho kilianza from back tangu nacheza. So nilivyoona okay, acha nifanye hichi kitu ambacho nakiona na strength nacho sana. Nikaingia kwenye general coaching. Nikaenda na general coach, bado nikawa najitafuta where I can put my strength. Ni sehemu gani ambako naweza nikaweka nguvu yangu na hisi hapo ndipo nilipo. Nilivyoingia kwenye general coach ikafika hatua nikawa nakutana na wachezaji tofauti tofauti. Mtu akiwa anataka kwenda kwenye ligi labda anataka kusafiri, anakuambia teacher, hebu naomba unisaidie kidogo kuniweka fiti then ili niondoke. So nikaanzia hapo. Nikawa naona kweli nikifanya watu wanakuwa fiti na ubora wangu na jina likawa hapo. Yaani watu wanakuambia ukitaka kuwa fiti, wewe mtafute Francis. Ukitaka kuwa fiti, wewe mtafute Francis. Kwa hiyo nilipopata hiyo opportunity ya kuanza kusoma hizi fitness coach, basi nikaona bora ni huku ndo nilipojipata, nilipojitafuta nikajipatia. Kwa hiyo nikaona ni okay.
Na labda tuambie wapi ulianzia sasa, manake upo Kagera, nafikiri labda kuna sehemu ulipoanzia ambako ni chini zaidi. Wapi ulipoanzia na umepitia wapi na wapi mpaka kufikia hapa leo?
Huko nilipoanzia nimeanzia mbali. Mimi nimefundisha madaraja yote ya football. Yote, yani namaanisha nikianzia kwenye basic, kwenye foundation nimefundisha manake kwenye academies, na kwenye academies nimefundisha level zote, age 7, under 7 nimefundisha, under 9 nimefundisha, under 10 nimefundisha, under 11, under 13, under 15, 16 mpaka 17. Na nimecoach under 20 pia. Nikija kwenye divisions nimefundisha daraja ya tatu, nimefundisha daraja ya pili Mbuni, nikasogea nayo kidogo daraja ya kwanza Premier, nimefundisha Namungo na Kagera Sugar. So kwenye ukuaji wangu kama ningekuwa nacheza mpira basi ningesema nimepita kwenye age zote. Lakini kwenye coaching nina experience na age zote kuanzia under 17 mpaka hizi senior team.
Na labda kwenye ligi kuu sasa ulianza na timu gani na mpaka sasa hivi uko hapa?
Nimeanza na Namungo last season. Season hii ya 2022 2023 nipo Kagera Sugar. Namungo nilikuwa 2021 2022.
Na labda tuzungumzie, mara nyingi tunakuta kwenye fitness kocha, mtu akisema kocha wa fitness mara nyingi tunahisi mzee atakuwepo mbabu fulani hivi, lakini wewe ni kijana. Hebu tuambie changamoto ziko vipi hasa unapokuwa na vijana wenzako ambao kwa namna moja nyingine na wenyewe wanapambana. Changamoto wewe kwako ni kubwa hasa ukiwa kijana kwenye hii kazi yako ipo vipi?
Okay, kwanza sijui nataka ni put kitu hapo. Watu wengi mnatuita fitness coach. Fitness coach wapo gym. Us, we are not fitness coach. Ila kwa sababu tunafanya watu wawe fit ndio maana tunaitwa fitness coach. Lakini sisi kwenye football huku deeply and professionalism tunaitwa player development performance. Player development performance. Yaani sisi ndio watu ambao tunafanya kile kitu ambacho anakiona mchezaji anakiapply. Ni sisi ndio tunakisababisha akiapply. Kwa hiyo kama mchezaji ndio ukisema kwenye development ndio kuna hiyo fitness. Kwa hiyo kama mchezaji hawezi kukua, yani mfano tunamuona labda mchezaji huyu ascore. Kwa score is technique. Sio tumeelewana, ni ufundi kufunga. So mimi kazi yangu ni kufanya vitu viwili. Mimi kazi yangu ni kumfanya mchezaji awe fit na kumfanya kuwa na good technique, passing, receiving, good running, dribbling, shooting, hivyo. Mimi ndio mtu ambaye anashughulika na hiyo. Ndio maana hatuiti ma fitness coach kwa sababu unafanya kazi na vitu viwili, technical and fitness. Ndio maana anaitwa player development performance coach hapo. Na tukirudi kwenye swali, changamoto lazima iwepo. Una jina kubwa, utaona wachezaji wana majina makubwa na wameshapita kwa makocha wengi wakubwa. Players wote duniani wana attitude ya kutesti mtu, wengi wao ukija coach wanajaribu kukutest, kukuingiza kwenye box lao, kwa kuona unaingia wingi, ukiingia basi unakwisha. Lakini kama hutaingia, ukiwaingiza kwenye box lako they go without problem. Lakini hizo changamoto za kukutana na mchezaji huyu mvivu, mara ya kwanza wakati naingia ligi kuu nakutana sana na hizo changamoto, lakini wakati nimeingia hapa ipo, lakini sio sana, sio sana yani, watu wanafanya kazi, hamna maneno mengi sana, uvivu kidogo hamna, hakuna mtu ambaye anakuonyesha mimi na jina kubwa kuliko wewe, hamna. Ukiwaambia watu wafanye, wanafanya. Ukiwaambia watu wafanye hivi, na binadamu tuko hivi, ukimwambia mtu sababu kwenye kitu hicho ambacho anakifanya, it's not a problem, sio tatizo. Kwa hiyo unajifunza. Kwa hiyo nilichojifunza last season nikasema nikienda nacho sehemu nyingine nikiboreshe, na ambacho nilikuwa nakifanya kama ni makosa nijifunze zaidi, ni mwambie mtu kwa nini unafanya. Ukimwambia mtu kwa nini unafanya, si tatizo, mtaenda tu vizuri. Lakini kama anafanya bila kumwambia, hiyo ni changamoto.
Na tuambie, umekutana na wachezaji wengi wenye majina kama ulivyosema, wenye maarufu mkubwa. Ni mchezaji gani ambao unakumbuka labda kidogo ilikuwa changamoto na mwenye jina ambaye alikupa challenge kidogo, lakini mambo baadaye yakawa sawa?
Tangu nimeanza, tangu nimeingia Premier. Kichuya is too much. Kichuya is too much. Kichuya hajawahi kuridhika. Yaani unaweza ukawaambia wanafanya okay, hii seti mnafanya mara tatu, afu mnaenda 3 lamp. Kichuya atakwambia tupunguze twende mbili. Ukimpunguzia unamwambia mbili, anamwambia kwani si tufanye tu hata moja hapo, tuipunguze hizo mbili tena twende moja. Ukimwambia nenda moja, atakwambia zile seti nazo si tupunguze tu zisiwe tatu, iwe ziwe hata mbili. Ukimwambia mbili, anakwambia kwani tukienda moja hapa coach kuna tatizo gani? Yaani yeye kila kitu. Sio kama hafanyi, anafanya, lakini kila kitu lazima yeye aanze kuweka doubt kwamba hiki kipunguze, hiki kipunguze. Hakuna kitu ambacho anasema eti nifanye 100% kwamba bila kulalamika.
Na labda tuambie kitu ambacho unakifanya kwenye timu ni kwa ujumla ndio timu yenyewe, matokeo na kila kitu yanaanza kwa nyinyi ambao mnatengeneza wachezaji kwa namna moja au nyingine. Lakini mmekuwa sio maarufu, hamzungumziwi, watu hawajui kwa ujumla. Unafikiri wapi ambapo labda makocha wakuu wenyewe ndio wanazungumziwa, lakini kwa namna moja nyingine nyinyi ndio mnasupport kuwafanya wachezaji waweze ku receive kile cha kocha mkuu? Unafikiri kwa nini hapo, nini ambacho bado watu hawakielewi?
He's a boss kwanza, yeye ndio bosi na yeye ndio mtu ambaye timu ifanye vizuri is front, yeye ndio yuko mbele, na timu ikifanya vibaya pia yuko mbele. Siwezi kuja kuulizwa mimi kwa nini timu inafanya vibaya. Ataanza kuulizwa yeye. Kama hiyo changamoto ipo kwenye department yangu, yeye ndo atakuja kunifuata mimi. So ni kawaida, lakini kwa watu ambao wanajua football ambao wapo, they know kwamba wakiona kitu hii timu ina apply vitu vyake na vinaenda na inafanya vizuri ni kwa sababu fulani na fulani na fulani, they are fit, good running, hawana fatigue, speed ipo, strength ipo, stamina ipo, endurance ipo, flexibility ipo. Nazo pia zimegawanyika gawanyika kwa kocha ambaye sasa hiyo ni very highest kujua kwamba okay, speed, horizontal, vertical anakimbiaje, strength yao up and down ipoje, flexibility left and right, up and down ikoje. So hiyo ni watu ambao wataenda deep sana, lakini watu wengine wanaona na tunaona saizi team zinajua umuhimu wa kuwa na fitness coach especially kwenye injuries. Watu wengi ukiongea nao, ukiachana timu yangu kwa fit, wananipa pongezi kwamba timu sina majeruhi wengi, na wengi wa majeruhi tuliokuwa nao tangu nimekuja nilompata ni mmoja tu, ni Ufudu. Ufudu injury yake kweli ilikuwa mbaya, mechi ya FA aliumia sana yani. Injury ilikuwa mbaya sana. Lakini Muhiru tumefika hapa tumemkuta na injury, Muhiru mdogo tumemkuta na injury mpaka sasa ndo bado anatibiwa. Tofauti na hapo sina mchezaji yoyote yule mwenye matatizo yoyote.
Labda Mpapi hatukuja naye kwa sababu ana malaria. Dua ni masuala ya kimanagement, lakini hana injuries, hana any circumstance yoyote ile ambayo ya kufanya apate labda tumkose mchezaji.
Na labda tuzungumze sasa, leo upo Kagera na tutegemee wapi sasa? Maanake una malengo labda kwenda nje ya nchi kama inatokea hiyo fursa, au wapi unategemea siku moja ndoto zako?
Of course tunawishi kwenda nje. Unajua tuseme unafiki, tumezaliwa kwenye familia za kimaskini, so tunahitaji kufanya kwa sababu nyuma yetu kuna watu wengi sana wanaotutegemea na kutuombea kila siku. Kwa hiyo tuna ndoto hizo na nawishi kufanya kazi na Meki, maybe iwe hapa au iwe sehemu nyingine, vovote itakavyokuwa, au unaweza siku nyingine nikawa next season nikawa sehemu nyingine, it's okay, lakini ni kuhakikisha tu kitu kinakuwa bora, especially kwenye sehemu yako ya kazi. Lakini tuna hizo ndoto.
Na labda tuzungumze pia kwenye swala la wewe kama wewe toka uanze mpaka sasa hivi, hebu tuambie mafanikio yako baada ya kuingia kwenye hii kazi yako mpaka ulipofikia hapa, labda kuna mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata?
Mafanikio makubwa. Kwanza of course tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tunakula mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. That's a good thing. Ukitoa hicho mafanikio makubwa kabisa, ukitoa hiyo kupata hicho ambacho tunakipata sasa hizi, sisi Wasakatonge ni network. Hatujafikia ndoto ambazo tunazitaka kuzifikia, lakini hatuwezi kuzifikia kama una network. So nimekuja hapa najuana na watu new family, najuana na watu wengine, yani sijawahi kufanya kazi na Muhiru, na Muhiru mkubwa nao nimekutana naye. Mimi naanza kumuona way back huko Luende anacheza. Leo nao tunafanya kazi pamoja. Meki nimeanza kumsikia long time ago bro, lakini leo nao we work together. So tayari nishakuwa na familia mpya. Last season nimefanya kazi na Julio, naanza kumsikia muda mrefu mno. Unamuona tu hajawahi hata kumsogelea, lakini leo unaweza kumpigia simu na ukaongea naye. Janza 2016 17 wanachukua Zambia, wanamfunga Ivory Coast, wanachukua AFCON. He was there, assistant coach. Ni kocha mkubwa sana Africa, instructor mkubwa sana. Leo una contact naye, mnaongea, mnasalimiana hivyo, hiyo network. Leo unaongea labda na TD Oscar Milambo, unaongea na Elneza, the fitness coach of the national team. So the network ya watu, unavyozidi kukaa unazidi kujuana na watu, unazidi ndio inahisi na kutengenezea mianya ya kupiga hatua, kwa sababu ni watu ambao niliokutajia ni powerful, the giant people ambao wapo kwenye football. Mzee wangu ndo baba Len Lea, Sebastian Nkoma ndio mtu ambaye one of the best person kwangu, is my godfather. Yani hao watu wote naokutajia ni kwa ajili yake. Yeye ndo alikuwa ananibeba sana kunifikisha sehemu yoyote ile bila kuhofia.
Na msimu uliopita ulikopo na Julio, sasa hivi uko na Meki. Hao wote ni makocha ambao kwa namna moja ukiwaangalia ni wazungumzaji, wako straight. Na labda unafanya nao kazi vipi? Umefanya nao hasa tukizungumzia sasa hizi Meki ni kocha ambaye yuko straight, anazungumza anachotakiwa kuzungumza, anachokiamini. Unafanya naye vipi kazi? Watu wengine wanaona labda ni kocha wa namna fulani hivi ambaye ni ngumu hata kuongea naye.
His father kwanza ni baba. Mimi sijui Mungu kaniumbaje, sina bahati. Makocha wote ambao nimefanya kazi nao wanafanya kazi national team. Wote walishai kupita kwenye national team wote. Na wote wananilea mimi kama mtoto wao. Julio the same, yani alikuwa ananitreat mimi as a son kabisa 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 kabisa. Hiki nikienda hivi kama labda nimepata na changamoto, ataniambia badilisha hiki, fanya hivi, experience. Nimekuja kwa Meki is totally, kwanza ananiamini, ananipa nafasi ya kufanya, ananiruhusu nishauri, tunapiga story, tunaongea, ananiambia. So tena yeye sio mpira tu, ananifundisha maisha pia, jinsi gani ya kuishi, ishi hivi, fanya hivi, ukipata hela yako jaribu kufanya kitu fulani, fanya kitu hiki. So yani ni different na watu jinsi wanavyoongelea nje, different kabisa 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 kabisa.
Na labda kwenye kikosi cha Kagera sasa, ni mchezaji gani ambaye unakumbuka siku ya kwanza unaingia kwenye kikosi ilikuwa challenge kidogo kuweza kumfundisha kile ambacho Wewe kama mwalimu pia ulikuwa ukipeleka kwao?
Mimi kwanza sio niseme bahati nzuri, mimi nimefika hapa first day mechi na KMC na nilifanyisha warm up kwenye mechi. Nili introduce new things, kwa hiyo kidogo kama iliwashangaza, yani unajua una kitu kipya maybe hawajawahi kufanya, na niliuliza walikuwa hawajawahi kufanya, kwa hiyo ikawashangaza kidogo, lakini nao wamezoea, yani wanaona ni kitu cha kawaida, lakini ilikuwa ni good welcome so much so much. They love me. Baada ya warm up wali appreciate, wakaniambia, "Coach, school warm up tumependa, ni nzuri, try, imetufanya tujisikie poa." Kwa hiyo nilifanya baada ya mechi wale wachezaji, kwa sababu tulikuwa kesho yake tuna travel, tunasafiri. Kwa hiyo baada ya mechi nikafanya recovery kwa wachezaji ambao wamecheza, ambao hawajacheza kufanya top up. Top up ni ku top up, kuongezea, ni kutengeneza. Yani kwenye top up sisi kwenye hiyo department ya fitness tunasema ni yule mchezaji ambaye hajacheza lazima na yeye umtengenezee mazingira ambayo apate intensity kama ya watu ambao wamefanya nini, wamecheza, ili wawe kwenye level inayofanana, wasiwe wao waliocheza intensity is different, match fitness wanaipata. Kwa hiyo kama walifika 100% au kama hawajacheza kabisa, so wako low, wako zero. So unahitajika upush hata afike 80%, hata kama hatapafika hapa walipocheza mechi, lakini 80%. Maana yake huyu mtu ambaye hajacheza, hata ukimchukua ukimweka kwenye mechi inayofuatia, is there, ana uwezo wa ku reach pale ambako wenzake wapo, lakini usipomfanyisha top up, maana yake akikaa tu is down. Kosa kufanya hicho kitu, hiyo top up ni kidogo ni high intensity. Kwa hiyo nilikuwa na kupush kidogo. Sasa hawajazoea kwenye mechi kama hivyo kumaliza, alafu wengine wanafanya mazoezi mengine, wengine wanafanya mazoezi mengine, ili kesho yake wape off wapumzike kwa ajili ya safari. So hiyo kidogo, hiyo first day walishangaa na hawajazoea. Shazoea mechi ikimalizika, pakia mabegi kwenye basi kibati.